Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, story ambayo nimeipokea dakika chache tu ambazo zimepita ni story ya kuachana na story ya kuvunjika kwa penzi la BEN_POLE pamoja na mrembo wake ANERLISA. Of course ni moja kati ya story ambayo imenifikia na ikabidi niweze kuisaka kidogo kuzipata details za hii story ili niweze kuzisogeza kwa wewe mwana HAS_BILLION ambao umekuwa tune in pia live kupitia hapa HBTV. Sasa kabla sijakuletea hii story in detail, ningetamani kukuinform ya kwamba miongoni mwa mambo makubwa zaidi ambayo yamesababisha mimi niweze kukuletea hii story ni haya yafuatayo. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuungana na mimi kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukiwa ni mtumiaji wa mtandao mkubwa zaidi wa kijamii, especially mitandao mikubwa zaidi miwili, YouTube pamoja na Instagram, basi unao uwezo wa kutambua kila ambacho nakwambia right now cha swala la moja kati ya warembo kutokea nchini Kenya, sehemu yenye kodi ya 254, na mzungumzia ANERLISA pamoja na kijana mtanashati kutokea Tanzania, mwimbaji mzuri wa mziki wa R&B ambaye anaenda kwa jina linalofahamika kama BEN_POLE Beni Wize. Unaambiwa bwana, penzi lao limeingia kwenye kashikashi, na kwa wale ambao walikuwa wanategemea kuweza kuwaona akiwa wameingia kwenye level nyingine ya mahusiano kama level ya ndoa, sasa hivi inakuwa vigumu sana kuweza kuwaona ikiwa wameingia kwenye hiyo level. Mwanzoni nilijua labda huenda ikawa ni masihara tu, kwa sababu kila ninachokifahamu hakuna mwanaume mtulivu kwenye ulimwengu wa mziki bongo kama BEN_POLE, na kama yupo of course pia huyo mwanaume anaingia pia kwenye listi ya wanaume watulivu, wakati BEN_POLE ataendelea pia kushikilia namba kama sehemu ya wanaume watulivu kwenye industry ya mziki wa hapa bongo. Sasa kitendo cha ANERLISA pamoja na BEN_POLE kuweza kutuletea hizi habari ya kwamba wameachana kimenifanya niweze kujiuliza mara mbili mbili, nini kimesababisha haya yote kuweza kujitokeza, lakini pia kuna ushahidi gani ambao unaonyesha kwamba hawa hawako pamoja kama zamani. Nikabidi niweze kwenda kwenye akaunti yake pia mtandao wa Instagram kuweza kuperuse kwa ANERLISA nini kinachoendelea right now. Mwana HAS_BILLION, nilipoweza kuipata nafasi ya kuweza kufika kwenye akaunti ya ANERLISA, of course kwanza nimeshangazwa na kile ambacho kinaendelea. Kwa zaidi ya siku 12 amekuwa akidupostia maua, na siku mbili kati ya hizo siku 12 amedupostia picha zake tu, ambazo mara nyingi wanasema mtu akiwa kwenye stress ama akiwa na matatizo huwa tunaona posti zao ni za kujifariji kidogo, at least waonekane wako fresh, eh? Hivyo sasa nikusomee baadhi ya posti ambazo ANERLISA ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinaweza zikaashiria kwamba kweli huenda hayuko pamoja na BEN_POLE. Posti yake ya kwanza ni posti ambayo inamuonesha akiwa amekaa tu sehemu ya garden, na hii posti imebeba picha mbili, picha fulani hivi ambazo anaonekana amemechisha. Siku hizi tokea amemfahamu BEN_POLE amekuwa ni mtu wa fashion sana, na of course pia inamuongezea credit za kuwa mrembo kwa namna moja ama nyingine. So inamuonesha akiwa amekaa kwenye kiti kimoja, then akaweka pose mbili tofauti, kisha akawa amefotolewa kwa namna moja ama nyingine. Lakini tarehe 5, yani amini siku 5 ambazo zimepita, ANERLISA pia aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuweka picha ya kwanza ya ua, na hii picha ni picha ambayo haikuwa na caption ya aina yoyote ile. Lakini siku 5 pia, yani siku hiyo hiyo, aliweza kutuandikia pia caption ambayo ni picha, lakini picha kama ya maua fulani hivi, alafu kama ameisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: always be kind, always be kind. Unaweza kuona hii pia ni miongoni mwa Caption ambayo inaonyesha kwamba huenda labda anajitahidi kutoa message kwa mpenzi wake ambaye anaitwa BEN_POLE, ambaye mpaka sasa hivi hatujui ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia siku hiyo hiyo akawa ameposti picha nyingine tena ambayo inaonyesha alama ya maua, lakini maua yanayoashiria hali ya mawingu. Hakuongea chochote kile. Nikajaribu kuangalia kile ambacho kinaendelea pia kwa social media platforms kwenye part ya comments, ili niweze kuwasogezea wana HAS_BILLION ambao mmekuwa pia mkifuatilia zaidi hili jambo. Kwenye upande wa comment watu wanakuambia, "Oh, congratulations sweetie, October is pinky, congratulations, congratulations, okay, congratulations Anerlisa and your husband BEN_POLE. Wow, a baby girl, congratulations, congratulations, the sky is the limit." Ndo ukumbi au maoni yamekuwa ni mengi, lakini watu wameshindwa kujua kama labda ni tatizo ama ni jambo gani. Lakini pia unaambiwa ndani ya siku hizo hizo tano aliweza kuposti pia maua aina ya rose, na nikawa nimeona pia of course pia nikasogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia siku hizo hizo tano aliposti picha nyingine ambayo ni maua, akawa ameandika hivi, "You are as beautiful as a rose." Ni maneno ambayo nadhani ni kwa ajili ya wanawake, na of course pia alijipostia akawa anajiambia kwamba you are beautiful as a rose, you are as beautiful as a rose. So ni moja kati ya caption pia ambayo inaweza kuwa inaashiria kwamba kama kuna tatizo basi Anerlisa anatumia muda wake mwingi sana kuweza kujifariji ili at least basi aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na siku hiyo hiyo tena akatupostia pia maua mengine ambayo kwenye hii video mnaweza kuwa mnayaona pia anapita pita, lakini nimeweka zaidi picha za BEN_POLE pamoja na Anerlisa kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona. Lakini pia Anerlisa hakuchoka, siku hiyo hiyo pia akatupostia picha maua tena, na Anerlisa pia akaendelea kutupostia pia ujumbe mwingine baada ya kuweza kutuandikia message ambayo ilikuwa inasomeka kama "You are as beautiful as a rose." Aliweza pia kutuwekea picha nyingine ambayo inasomeka hivi, "You totally can." Unaweza kuona kile ambacho alikuwa amekiandika. So kinaweza kawa kinaashiria jambo lingine tena. Lakini pia ndani ya siku hizo hizo tano akatuwekea pia aina ya fedha, wanasema ni kama shuka fulani hivi la manyoya manyoya ambayo ni rangi ile ile ya maua. Hakuongea kitu, lakini siku ya jana ametuwekea picha yake akiwa na tabasamu, hakuongea chochote kile. Na siku hiyo hiyo ya jana pia akatuwekea pia picha yake nyingine ambayo iko na filter na hakuongea kitu chochote kile. So hizi zimekuwa ni picha ambazo zimeleta kashikashi sana kwa social media platforms. Watu wanahisi Anerlisa ameachika ama Anerlisa amembwaga BEN_POLE, yani vyote vinawezekana, either ameachwa ama amemuacha. Moja kati ya story kubwa zaidi ambayo ime break the internet na karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kwenda kwa social media platforms amekuwa akifuatilia na kukutana na kitu kama hicho. Mwana HAS_BILLION, nina uhakika pia na wewe umeweza kukutana nacho. Mimi singependa sana waachane, unajua BEN_POLE ni msalabu kwa kiasi fulani hivi, lakini pia kwa ninavyosikia pia Anerlisa pia ni mrembo mmoja mzuri mpole sana, so ningetamani kuiona ndoa yao inafanikiwa, ningetamani kuona pia wanatuletea baby baby, tupate na sisi watoto wengine tena ambao tunaweza tukawaita wajomba sometimes pia hivyo. So ndo story kubwa sana ambayo nimeipokea nami nikaisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Kwa hiyo da BEN_POLE.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.